Secrets of Heaven. Read, understand.
Biblia takatifu inaongea kauli kubwa sana. Israeli mnaowajua ni watu waliojifunza kitu kinaitwa sheria. Na kwa nini walitafuta sheria? Kwa sababu walitafuta kujua ukweli. Mtoto akizaliwa na miaka 2 ameanza komaa, walikuwa wanamvika hata amri 10 mshingo ili akikomaa aijue maisha yake yote. Jinsi nyie mnasomaka huku geography, mnasoma hii masiansi. Israeli kulikuwa option moja, ni kusoma sheria. Haungi bishana na Israeli au Muisraeli kuhusu mambo ya sheria, usingebishana naye. Kuna mtu mmoja mkikumbuka Biblia, tajiri, Yesu anamwambia uzisha mali yako yote uipatie maskini. Alimuuliza kwanza, unajua amri? Majibu yake ilikuwa ni kusema nini? Tangu utoto wangu najua amri. Manake ni watu walikuwa wanafunzwa sheria tangu utoto wao. Usingewaambia kitu kuhusu manabii, usingewaambia kitu kuhusu mambo ya kuja kwa Yesu, walijua vizuri. Ikatokea kipindi Yesu amezaliwa, wakamkosa Yesu katika shule ya kufundisha sheria. Yesu hakwenda. Hakuna siku Yusufu au Maria walimwambia wende. Na ukisoma Biblia vizuri, wale waliosoma sheria walipoimaliza ndipo walianza itwa majina fulani. Wamoja waliitwa waandishi, wengine wakaitwa Wafarisayo, na wale walimu wa juu wakaitwa rabi. Israeli haiko wengi waliitwa rabi. Katika Biblia tunaona karibuni watatu. Mmoja anaitwa Nikodemo, mwingine anaitwa Gamaliel. Ni wachache. Sasa walijua ili mtu aitwe rabi anatakiwa kumaliza sheria yote na anakuwa mkubwa kuliko watu wote. Wakashtuka, kuko garso mwenye anakuya hakusomaka, abamuelewe vizuri. Ye peke akajiautoproclame, ye peke akasema ye ni rabi,
Secrets of Heaven. Read, understand.
mwalimu. Tena chose grave, wakaona hatembe yake yeye peke, kuko bazee wenye biko convaincu, walishaelewa kama huyu ni mwalimu, lakini wakatafuta kujua amesomea shule wapi, wakakosa. Ndipo wakaanza sasa mitihani ya kutuma watu waende wasikilize iko nafundisha nini. Biblia inasema alikuwa anafundisha kwa mamlaka. Yaani akifundisha neno alikuwa tu alete ujuzi, lakini alikuwa anapana pia uzima. Mpaka kuna watu waliomwendea siku moja wakarudi wakaambia Wafarisayo, hatujawahi kusikia mtu anasema kama ule.
Kwa tafsiri nyingine tu walitaka sema hata nyie hamjawahi kusema kama ule, lakini wakatumia heshima wakasema hatujawahi kusikia mtu. Donc mjipate na nyie mwa ile neno ya mtu. Ni kama heshima yenye alisema Farao, tupate wapi mtu mwingine kama huyu mwenye roho ya Mungu? Na alikuwa anaambia watu, alitaka tu waambia nyie bote hapa hakuna mtu kama huyu, hatujawahi kusikia mtu kama huyu. Hii ikaleta complex kwa wale walimu wa sheria, wakaanza nao muita mwalimu ya kumsengenya. Ipo siku wakamjia wakamwambia, mwalimu mwema, inaturuhusu tulipe Kaisari kodi au tusilipe? Akasema, kwa nini mnaniita mwema? Unipatie fedha. Wakampa. Akasema, kuna picha ya nani? Wakasema Kaisari. Basi akasema, mpeni Kaisari yake na Mungu mpatie yake. Wakakosa fasi watamkamatia. Na watu wakazidi kumwendea kwa sababu ndani yake ndimo mlikuwa neno la uzima. Moja nipe amen vizuri. Wafarisayo wakaanza fujo, msiende kule, hatumuone sawa, hawezi kuwa kuhani na uyawaka, na iko navunja sheria ya Musa. Wale ni Wafarisayo. Tena wanapopata matatizo wenyewe wanaanza vunja ile mpango walikuwa wanaambia watu. Nakumbuka mtu anaitwa Yairo. Yairo ni Mfarisayo. Yairo ni mkubwa wa sinagogi. Anapata shida, mtoto anagonjwa. Nafikiri naye alikuwa anaambia Wakristo yake msiende kule, ule mtu hatumuelewe. Anaona anataka poteza binti wake, anasema kwanza mro hivi ya Ufarisayo hivi ya kusema msiende kule nivitie pembeni. Yepeka anaongozana mpaka kule kwenye Yesu yuko, anapiga magoti anasema, Bwana wangu, wende uponye binti wangu, weka mikono juu yake. Kwa nini walikuwa wanajikontredire usiku na mchana? Na Biblia inasema siku moja wakafanya kikao wakasema, hata tunawakataza watu wasiende, lakini wanazidi kumwendea. Unajua sababu gani? Kwa sababu Yesu alipobatizwa kulifanyika jambo hajawahi kufanyika. Mbingu ikafunguka, sauti ikashuka ikasema, huyu ndiye mwanangu, mumsikilize. Sasa hata kama Wafarisayo wataambia msiende kule, sauti ya Mungu ishatangulia zamani, sauti ya watu haina kitu itafanya. Mwaishe di miracle, acha mbingu ifunguke juu yako. Nasema mwaishe di miracle, Mungu akushuhudie magharibi ya leo. Bwana akikushuhudia wewe, hata kukia ingine maneno ya ovyo ovyo haina kazi. Mtu mmoja nipe amen vizuri. Huyu ndiye mwanangu, msikilize. Ndio maana walikuwa wanamsikiliza. Sasa siku moja katokea débat. Yesu akajikutana haiko mubashirika, haiko mbagonjwa, mtege masikio. Akajikuta wanaomzunguka ni wale mashebna, makuhani, watu wanaojua maandiko. Kisha akawaambia neno ambalo ilikuwa kama kitusi. Anasema siku mtajua kweli, kweli itawaweka. Sinaona madharau hiyo. Ni kama wakwambie hivi huko Goma, nitege masikio. Alafu wanakuambia siku utayua Goma, ndio siku utakuwa mrefu. Naona chikutana huko wapi? Huko Goma. Sasa wao wanaambia siku mtajua kweli, tena mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Sasa wao wakamwangalia wakasema, huyu garçon kichwa yake iko sawa au haiko sawa? Iko sawa, uambie licencié wa français, umwambie siku utayua conjugaison ndio siku utapata kazi. Wao wanajua vizuri kwamba tangu utoto wao wanajua kweli.
Alafu kuna kia mtu mwenye hakusomaka. Kuna kia mtu mwenye haiko wa mgrupe yao. Kuna kia mtu mwenye abaelewake, anawaambia siku mtajua kweli, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Hapa ukakuwa vitusi viwili. Ya kwanza maana yake hatujui. Tunaelewana vizuri? Ya pili maana yake tuko wafungwa. Kwa sababu alisema siku mtajua kweli ndipo mtakuwa. Sasa wao wanajua huyu jamaa. Maana sisi hapa hatujui na tena tuko wafungwa. Mmoja akatia mkono juu akamwambia, usituzoee. Sisi ni watoto wa Abrahamu. Hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu tangu kuumbwa kwa dunia. Yesu akacheka akawaambia, mungelikuwa watoto wa Abrahamu hamngetaka kuniua. Na kama ninyi watoto wa Abrahamu, msahau kwamba mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wakasema sisi hatukuzaliwa katika zinaa. Unataka tuambia sisi ni watoto wa utumwa namna gani? Kwanza akawaambia acha tusidanganyane. Akasema ninyi jinsi ninavyowaona hamuko watoto wa Abrahamu. Mungelikuwa watoto wa Abrahamu, mungelifanya kazi za Abrahamu. Lakini baba yenu ndiyo mwenye kazi kama zile zenu. Mpaka akafikia kuwaambia ninyi ni watoto wa shetani. Mmoja akalalamika akasema wewe ni mwenda wazimu. Kisoma 8:58, mmoja akalalamika akamuita uko mwenda wazimu, uko fou. Donc mesha moya ikamupanda. Wakati wanaona maisha mtukana, banamsarau, nitege masikio vizuri. Mmoja akasema tusiendelee kuongea na huyu mtu wa kichwa haiko sawa. Bakalokota majiwe. Hapa ni wapi? Hapa ni Betania. Njoo kwenye Yesu alikwepaka mara ya kwanza. Akaona deba inakuwa ya kupigana. Na Yesu akaona bikikuwa vya kupigana hapa anarisikia kukufa na anasema tout est accompli. Tunaelewa vizuri. Donc maisha ya kiroho wala ya kimwili usikubali yake kukufa na kama haujamaliza maproje zako. Hata kama wewe njoo Yesu, kama njia iko funguka. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akafanya nini? Akahepa. Kama unasikia Yesu amejificha mbiblia, amejificha, hakuna kitu alikuwa anakimbia, kifo tu. Mara ya kwanza angali mtoto alimficha, alipokomaa akafanya nini? Akajificha. Ambia ndugu yako usiendelee kufichwa fichwa, jifiche ukikomaa. Sasa wewe njoo kila krize kidogo, oh tungelikufa sasa. Tushachoka na hii. Eske wewe uko na experience ya kukufa? Mungu huyu mwenye aliumba mbingu na nchi akajificha. Sasa kwenye anafanyia hii dega ni Betania. Betania iko saa Sake na Goma. Na donc hawezi ingia Jerusalem kama ukupitia Betania. Donc Betania ilikuwa chemin obligé ya kwenda Jerusalem. Sasa anafanya dega ya kutukana watu mpaka akafika mnivu akasema kwanza mimi nashinda Abrahamu mkubwa. Mbele ya Abrahamu yazaliwa, mimi nipo. Akaona ukiana haikuwa kuongea naye mingi, tumulumize tu. Njo Yesu akakwepa. Anakuwa na problem gani? Hawezi toka kwenye iko tena afike Betania juu aende Jerusalem. Njia hakuna. Kukatokea shida. Yesu akaingia mapriere zake, Mungu sasa unisaidie, njia ya Betania ishafungwa.
Sio ndafanya namna gani Jehova? Njoo mbinguni ikaingia mprogramu ya kuua Lazaro. Sio tuko tunaelewana vizuri. Mbinguni ikafanya mavitu vitu mwa hivi. Lazaro anagonjwa. Yesu njoo anafanya ile mapriere zote. To sina tena gisi ya ku alikuwa na dega mbili Betania. Ya kwanza Bayahudi wanataka mpiga majiwe. Ya pili akafanya dega ingine, Baraka akamwangia parfum na kaikala kimya. Or maandiko yanasema kahaba asiguse kuhani. Yeye akamgusagusa akaangalia, ikaleta mavitu mwa watu. Sasa Yesu akaingia mu maombi ya kusema, Baba unisaidie, unitafutie ingine opportunité ye mimi naweza ingia Betania na gloire. Bwana akaona hakuna vingine isipokuwa kuua nani? Tuko pamoja. Sasa unisikilize vizuri. Jean 11:4. Lazaro anagonjwa, wanatuma watu waende wamuite Yesu. Yesu alienda. Yesu haukatala kwenda juu apendi Lazaro. Alijua dega majiwe. Oh, okay, watu isome vizuri. Muko hapa? Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa, ili mwana wa Mungu afanye nini? Atukuzwe. 5 inasema nini? Donc ni kope yenye alisha Yesu. Unasikia vizuri? Naye Yesu alipenda Marta na umbu lake Lazaro, kaka yake sisi. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa. Kwenye alificha miaka kule Boremana. Set. Kisha baada ya hayo akaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudini tena. Barudie wapi? Betania. Wit. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa nakutafuta wakupige mawe, nawe unakwenda huko. Mnakomprendre vizuri? Yesu anapenda Lazaro na jamaa yake, obstacle moya akichomoka tu kule, abata ngoya ataombe Lazaro, atatandikwa tena. Lazaro alikuwa na success juu dada yake na Lazaro ndio ule Mbaraga alikuwa international, Marie Magdalene. Alikuwa na babofu wa Jerusalem, babofu ya wapi? Mkifo ya Lazaro kulitoka watu Goma bakaenda Saki. Na question ilikuwa moya, ule aventurier wenu yuko wapi? Ule magicien ayafika hapa ase. Ewa, atafika yeye na iko na problème, tulitamuua na majiwe hapa juzi juzi. Sasa angalia, premier jour, deuxième jour, troisième. Yesu kunauliza kilio iko Yesu isha. Watu walisharudia si walisharudia kile nusu ingali pale. Sasa mwisho zika tulizika zamani. Yesu anaangalia anasema matension ya watu isha shuka. Mais quand même nikikia mu magonjwa batani récupérer, batanifaa fo. Mais mukilio kuna kwa tension kama ya hivi kama huruma huruma. Kama sasa acha nichomoke yangu maima quatrième jour. Quatrième jour mwanaume anakieko na dunda. Marta anamuona se ungelikuwa hapa kaka yetu asingelikufa. Sikia swali yake anasema mulimweka wapi? Wanaambia pia uone. Sasa uangalie kama vitu ilikuwa fo. Iko naongea na Marta, Maria, ni famille. Mais sana nasema twende kukaburi Wayahudi wote. Donc Yesu alikuwa anaangalia nyuma sasa basi. Kama hii kopi ikamate huku sitarudia. Biblia inasema Wayahudi. Donc abaende juu waone kama Yesu. No no no. Wanakumbusha, unakumbuka ile bora? Chunga lijue yako. Kufika kukaburi. Angalia 11:41 njoo uelewe sasa. Acha Yesu aitwe Mungu. 11:41 yake inasema nini? Sona Wayahudi basi walipoondoa lile jiwe, Yesu akainua macho juu akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikia. Akosa mnisikie vizuri. Hapana, utanisikia. Umenisikia. Umenisikia kwa nini? Kwa maombi gani? Si kuwa utipe. Oh, nyeko sinya mnielewe vizuri. Nakushukuru kwa sababu umenisikia. Sikia sasa pale chini.
Nami najua ya kuwa wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya makutano hawa wanaohudhuria nilisema haya ili wapate kusadiki niwe wewe. Do vingine Mungu hata kutendea juu tu uko na upako, mejuba jirani yako baamini. Eske mimi naeleweka vizuri? Nainua mkono juu kama kuhani. Wanaoona sarau yako, Mungu alete heshima nao waione. Weka mkono juu, sema Baba, si stahili, lakini juu ya wanaonizunguka fanya kitu ili wajue JEHOVAH NISSI, kuna Mungu aliye hai. Kila leo wananiona hapa, jeudi miracle, samedi solution, dimanche miracle. Baba, fanya kitu. Nipe amen mara tatu zaidi. Na Mungu aanze itimiza kwa ajili yako wale wanao kuzunguka. Donc kuna vitu Mungu anakutendeaka juu kuna watu wanao kuzunguka. Angalia échec yenye Mungu hata itikaka. Mungu anaweza itika upate échec mu audio. Sio mimi naeleweka vizuri? Mungu anaweza itika upate échec kwenye hakuna watu, mais kwenye kuko watu. Mungu anaweza itika Yakobo ashindwe mtumbu, paske mtumbu hakuna visibilité. Mais kwenye watu walishakuwa, Yakobo atamwangusha Esau. Kama ulishindwaka kwenye hakuna heshima, Mungu atakuinua mvisibilité. Natasema hivi, Mungu anaweza itika ushindwe usiku, paske watu waone échec yako. Mais mchana ikienea, nani kona amen zaidi ya mwenzake? Petro alimukana Yesu busiku, lakini siku ya Pentecote ilikuwa mchana. Mungu akasema Petro hawezi shindwa kwa hii mchana, paske visibilité iko hapa. Hii ni itangaze juu yako na jamaa yako. Aibu yako ilikuwa ya audio, lakini heshima yako itakuwa ya visibilité, ya visuel. Kaa chini nikupakulie vitu. Praise the mighty Lord. Juu ya hawa nao nilisema haya. Kisha akasema Lazaro, so alisema fufuka. Lazaro toka, njoo. Oh, mwenye anakufa hawezi muita vile. Maiti unasemaka fufuka, talita kumi. Huyu anasema toka. Alikuwa ya kufa. Alikuwa ya kufa pourquoi? Parce que parole nasema kule mbele, hii magonjwa haiko ya kumuua, ni ya utukufu wa Mungu. Or neno yenyewe natangulia ndio inakuwaka na nguvu kuliko neno ya kufata. Toka. Aseme Lazaro alitoka mkaburi na pression mpaka yulu ya kaburi. Kila Myahudi mwalikuwa na intention mbaya, kaanza angusha lijiwe moya moya. Biblia inasema wale Wayahudi wakakubali. Kuna kitu hamuelewaka hapa. Akamwambia mumfungue sanda. Si wakafungua sanda. Imani yangu ni kwamba hii hawezi kataa. Yesu alikuwa hapa na Lazaro alikuwa hapa. Na mitume wanafata. Parce Lazaro tu akifanya tu muzasi anarudia nyuma kidogo. Wayahudi wote ambao wako nyuma, hakuna mtasimama juu ni mzimu. Abayakuwa sirke utipe. Ni mzima au ni kitu gani? Hakuna mtu mwenye anaogopaka sawa vile mtu mwenye ushaona mzimu isikufike yake. Utoke tu kie kuveiller 22h. Uone mtu na kanzu ya mweupe.
Mrefu mbele yako, kisha mko naye metre 5, gisi mimi nakuyua wewe. Ni vitu viwili. Kama haiko mbio ni kukemea, kama haiko kukemea ni nyimbo. Kuna kwamba nyimbo inasema tu boga nako banga te kolonangaye deja ulishabanga. Sasa sikiliza, sawa nafika kunyumba, Wayahudi wanaenda Yerusalemu, wanaambia weza Lazaro anafufuka. Nani mwenye alifufula Lazaro? Mtulitapika majiwe. Aseme baadhi yao wakaamini. Wakaamini nini? Hii discours ya Jean 8. Mnitege masikio vizuri. Maneno yako haina nguvu kama ishara ifati. Aliwaambia vizuri, nimetoka kwa Mungu. Sasa ili waamini ilibidi afanye miujiza itakafanya wajui kama kuna yule aliye mtuma. Sikia mimi naeleweka vizuri hapa. Wayahudi wakaamini. Nani mwatapiga majiwe mtu mwenye anafula mtu wa 4 jours? Bana yo tuka mwanafula mtu wa 4 jours. Maana kukuua na wewe ni sekonde moja tu. Eske tunaelewana vizuri? Ndio maana Yesu hakuna Myahudi alimgusaka tena. Hata mbitu ya kusema bamuue Myahudi akakataa, akasema Baroma njoo bakufe ne laana yao. Shia tu tunaingia mubili. Baroma njoo akamtundika, lakini Wayahudi walikuwa wanajua huyu ni moto ya kuotea mbali. Nirudie kwenye somo. Kifungo kibaya cha kwanza ni kujua vibaya. Nasema nini? Kujua vibaya. Dokia mwenzako mwambie heri usijue kuliko ujue vibaya. Naeleweka hapa? Wayahudi wanasema wanajua, lakini Yesu anawaambia mkijua kweli mtakuwa huru. Manake walikuwa wanajua, lakini walikuwa wanajua vibaya. Ça c'est la première prison. Au moins ubakie mu ignorance, au moins upreshe mtu mwenye anajua sijui chochote, niko na besoin unisaidie, kuliko upreshe mtu mwenye ukitaka sema nakwambia na Mathayo 8 nayo inasema hivi na maisha yake haibadiliki. Heri usingezaliwa. Unasahau kuna tabiria zamani. Sasa tulikuwa unatabiria mtu ulikuwa ka heshima kama ya munabii. Unaruka mwanadamu, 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 unaona mwanadamu, mauti mbele yako, Baba uniepushie. Mei kizazi ya sasa. Nakuona ulipataka shida fulani, unakumbuka aseme wewe sema tu mtumishi, eleza tu. Sema wewe njoo uko naona, wewe njoo sema. Mpaka unasikia nguvu ya kuendelea. Batu ni bayuai huku sana. Nilikuwa nakuhubiri Nairobi pale, nilikuwa nafanya maombezi mkanisa, watu yote wanaanguka chini na mapepo. Mchungaji ananiita ananiambia, angusha na wachungaji wangu wengine hawa. Angusha wote. Hata mmoja usimwache chini. Naomba watu wanaanguka. Anakia ananiambia, Bwana apewe sifa. Hasa kesho ule wa kiburi sana ule, hata mara 7 mwangushi. Mimi naangalia mchungaji nasema hii ni kazi ya Mungu tena kweli. Sasa siku moja niko na ubiri kanisa hapa hapa Goma Muvili. Unajua kuna watu wanajaa laana tu. Nilikuwa mkarant juu ya priere na pia nahubiri, mfano maombezi, watu wanajazwa, watu wanaanguka. Sasa mimi natoka naenda, mchungaji anabakia kuna nitukana. Watumishi wa siku za mwisho hao. Kazi yao tu ni kuangusha angusha. Sasa na nyinyi mnanifezeresha. Mnaweza itika aye kuanguka. Kesho il faut mkuwe na concentration. Msianguke. Na mimi nafika.
Naanza maombi papa papa. Bibi yake njoo wa kwanza. Bakristo wasema, mama naenda, mama naenda. Mimi sijui Roma yenye iko. Bana wanyangula pale. Mimi natoka. Anafuata bibi yake anambia, kwanza mimi na watu, mimi nakususpectaka wewe. Na ndio maana haungi resist. Troisième jour Mungu naye ni wasongi songi. Tunaanza maombezi, mchungaji anaanza shikuna mbele ya watu. Mimi naangalia mchungaji, ni anaziwasha au kitu gani? Moto mchungaji chini. Njo tena ile siku wafanya miracle. Bakristo hakuna hata malijazwaka. Il faut baone basikuwe distrait. Daji daji anaenda daji. Saa ya kutoka mimi natoka, anakamata mikrofoni anasema mon cher, faut kuitika watu. Gisi nilienda sikumbuki hata. En fait, ni kizazi moja yenye inaishi mazoea. Unanielewa vizuri eh? Zamani sisi tulikuwa tunaingia mkanisa, una control hata mwenendo wako. Pole pole. Unajua ile wanasema ulokole ilikuwa inaingia mpaka mumwili. Uko na pole pole. Mtu anakusema jambo, haleluya. Ni vile. Na ukiona watu wawili mbele yako hautapita. Unatafuta kwanza njia nyingine au unakunjama unatia. Tulifikiri ni ushenzi, kumbe ndio ilikuwa umungu. Zamani haungisikia mtu wa mkanisa aite mama fulani mjina au papa fulani mjina. Ilikuwa nguvu sana. Na watu walikuwa wanaitana kaka na dada. Upole mwa yenye ya utaratibu. Mesaa ya kutoa sadaka kwa kizazi cha sasa. Kila mtu na mwendo yake. Sitaki niingie kwa hili. Isituharibishie maisha. Ambia ndugu yako, heri usijue kuliko ujue vibaya. Unajua ukijua français vibaya utafezereka na hii kizazi ya sasa. Mtu mwenye ajue français haiogopaki. Aonijue vizuri? Hauyasikia kile kitu? Mtu wote mwajue français anakuambia aide-moi avec un prière. Mais mwenye anaanza yua français, kosa anatiaka article mbili kumomoe. Le mama la mama hautajua. Donc anataka kuambia ye unataka ndio utie pale. Parce que alisajua. Hakuna mtu mwenye anaogopaka kitu sama anakijua. Mtu mwanajua kitu anakiogopa sana. Mwa ile vita ya zamani ya M23 zamani, soda mmoja akakimbilia mbavu zetu pale. Oyoyo, masasi tu ikilia. Anasema tokufi. Na wapeti mtu anasema bara piga ingine. Habayue kama lisasi moya inaweza kupeleka kilometre. Unatoka mlimwengu wa kawaida unaingia muinchi ya ahadi bila kuyua. Kwa nini watu wanaendelea na ziaka hata mkanisa? Mtu atafune mazoka mkanisa, mtu ateme mkanisa, mtu akritike mwingine mkanisa. Hawajui Mungu. Walijua vibaya. Kwa mtu mweko siri kama kurukaruka tu nje kujazwa. Na kwa mtu ko siri kama kujifanya mtaratibu njoo kwa kiroho. Frère, tunaweza fanya vile vyote shie wote. Kuna watu wanajua jifanisha. Kitambala iko hapa saa ninja. Mero. Maki ukienda kwake unamwambia ulifanya hata zambi. Mtumishi anakuambia umeoza. Kaburi liko wazi. Hautafanya siku hiyo. Paka wewe unajisikia sasa mwenyewe kifo yangu sasa. Tunasikiaka mingi. Sitaki ningie mdetail ya watu, lakini acha nikwambie, omo usijue kuliko ujue vibaya. Wayahudi walikuwa nafikiri wanajua, kumbe wanajua vibaya. Sema ni kifungu ya kwanza.
Kujua vibaya. Weka mkono juu, sema Mungu nisaidie. Kuanzia leo nijue vizuri. Sema inawezekana.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.